Exhibit D1, ambayo yaliwasilishwa wakati wa kumhoji shahidi huyo. Katika ushahidi wake, mshtakiwa alisema alimfahamu marehemu tangu mwaka 2023 kama mteja wa mikoba. Alikanusha kuwa na uhusiano wa kimapenzi naye. Alikiri kutoa maelezo polisi tarehe 20 na tarehe 24 Agosti mwaka 2024, lakini alidai aliteswa. Aidha, alikiri kuwa alienda na Livingstone PW2 kuripoti kutoweka kwa marehemu polisi, lakini alikanusha kumuua marehemu. Aliomba mahakama imwachilie huru. Baada ya kupitia ushahidi wote, mahakama ilibainisha masuala mawili ya msingi. Je, Ezenia Kamana amefariki? Na kama ndiyo, je, alikufa kwa njia isiyo ya kawaida? Na je, mshtakiwa ndiye aliyehusika na mauaji hayo? Aidha, mshtakiwa alikiri katika maelezo yake kuwa alimuua marehemu. Dr. PW4 alithibitisha kifo kilikuwa si cha kawaida. Upande wa utetezi haukuweza kupinga ushahidi huo. Hitimisho la swali la kwanza, mahakama iliridhika kuwa marehemu Ezenia Kamana alikufa, kifo chake kilikuwa cha kinyama na si kifo cha kawaida. Swali la pili, je, mshtakiwa ndiye muuaji? Mahakama ilibaini kuwa hakuna shahidi aliyeshuhudia tukio hilo la mauaji moja kwa moja. Hata hivyo, ilieleza kuwa ushahidi wa mazingira unaweza kutosha kumtia hatiani mtu. Mahakama ilinukuu kanuni hii kutoka katika kesi mbalimbali za mahakama ya rufani. Ushahidi unaomhusisha mshtakiwa. Mahakama ilieleza mambo yafuatayo. Mshtakiwa ndiye mtu wa mwisho kuonekana na marehemu. Shahidi PW5 aliona marehemu akipanda gari lake. Mshtakiwa hakukanusha hili kwa mujibu wa kanuni ya sheria.